Kuna taarifa zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia siku ya jana mpaka siku ya leo zikimuhusisha msanii legendari wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Joseph Haule, lakini kwa kipindi cha nyuma aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi kule Morogoro. Umeona, anaitwa Professor J, Professor Jize, ambaye pia ni legendari wa muziki wa Bongo Flava tangu back in the days huko. Kuna ngoma zake ambazo aliwahi kuzitoa mpaka leo zinaendelea kuishi. Sasa taarifa hizi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Joseph Haule au Professor J ni kuhusiana na yeye, watu wanamzushia kwamba amefariki au amekufa. Unaona, tangu siku ya jana, siku ya leo pia kwenye mitandao ya kijamii wengi wameendelea kusambaza hizo taarifa kuhusiana na uzushi huu kwamba Professor J amefariki. Lakini mpaka sasa hivi taarifa iliyotoka rasmi kutoka kwenye familia ya Professor J, lakini pia mwenyewe Professor J kutolea ufafanuzi kwenye moja kati ya kipindi kilichopo kwenye redio moja hapa Tanzania, ameweza kuweka wazi kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na yeye anasema hajafariki kama ambavyo pia inaendelea kuandikwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na anasema na anathibitisha kabisa kwamba yeye ni mzima wa afya na ameimarika kabisa kiafya. Umeona, so haumwi kitu chochote, hata mafua yani hayamsumbui. Umeona. Sasa akiongea kupitia kwenye njia ya simu kwenye hicho kipindi cha radio moja hapa Tanzania, ameweza kuweka sawa kuhusiana na taarifa hii. Nikimnukuu Professor Jize anasema, ni habari ambayo haina ukweli wowote. Mimi ni mzima wa afya, mimi siumwi hata mafua. Watanzania wapuuzie huu uzushi uliotokea. Lakini nilishaimba, nimeshazushiwa sana, nimekufa eti nimepata ajali. Washindwe na walegee, Mwenyezi niepushie mbali. Mwisho wa kunukuu. So Professor Jize ameweza kuweka wazi kuhusiana na au ameweza kuweka sawa kuhusiana na hii taarifa na uzushi ambao pia umeendelea kuzushwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye amefariki au ameweza kuondoka duniani kinamna hiyo, naweza nikasema. So ameweza kuweka wazi kwamba yeye ni mzima wa afya, haumwi hata mafua, haumwi ugonjwa wowote. Lakini tunafahamu kwa kipindi cha nyuma kidogo hapa alikuwa anasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, kapelekewa mpaka kulazwa katika chumba cha watu mahututi au ugonjwa mahututi ICU. Lakini baada ya hapo afya yake iliimarika kwa sababu Watanzania wengi walifanya maombi, lakini pia kuachana na kufanya maombi walitoa pesa zao kwa ajili ya kufanya matibabu ya Professor J, na baada ya hapo akaweza kurudi na kuimarika kiafya. Sasa kutokana na uzushi huu tayari Professor J pamoja na familia yake wameweza kuweka sawa kuhusiana na taarifa hii. Umeona? So kama utakutana na taarifa yoyote inahusiana na Professor J labda amefariki, inabidi uipuuze kwa sababu sio taarifa sahihi, sio taarifa rasmi, tayari imeweza kuwekwa sawa. Umeona? Kama Kiswahili TV sisi tunapenda tu kuwakumbusha kabisa, kama ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, endelea kutumia katika njia fulani hivi ya nzuri, in a positive way. Umeona? Ukitumia in a negative way, kuna namna fulani hivi unaweza kujiingiza kwenye majanga ambayo baadaye utakuja kujutia kwa nini uliamua na wewe kusambaza taarifa ambazo sio nzuri au taarifa ambazo sio sahihi kwa watu wengine. Umeona? So endelea kutumia mitandao ya kijamii kujifunza maisha mengine, kuendelea kuenjoy, kutazama vitu ambavyo vinaendelea ulimwenguni basi, na sio kutangaza vitu vingine ambavyo sio sahihi kabisa, si ndio? So hii hapa ni Kiswahili TV, mimi naitwa Morning Surf, Mr. Code 133. Endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online, na kazi yetu kubwa kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. I'm out.